Wewe hebu rudi kwanza, rudi kwanza, simama hapa. Alafu natuongee lugha moja hapa. Ehe. Kimekuleta nini tena hapa wewe mwanamke?
Bahati, nakumbuka mara ya mwisho nilikuahidi kuwa nikikukosea kama sio kukuomba msamaha, nipo lazi nifie hata kwenye mikono yako. Sasa hapa nimekuja na mawili, aidha unisamehe au uniue hapa hapa kwenye mlango wako.
Wewe Bahati wewe, usinitafutie kesi unajua. Tumeachana kule njiani vizuri tu. Kila mtu ameendelea na mambo yake. Stili tunanifuata nyumbani. Hivi wewe kwa matendo uliyoyafanya yale, unatarajia tena mimi nije nikusamehe wewe? Ina maana nirudie makombo ya mwanaume mwenzangu, si ndio? Hiyo si ndo maana yake? Nimesema ondoka.
Bahati, mimi hapa siondoki, na hicho kitu sio kama wewe unavyofikiria Bahati, ni mazingira tu ndio yamesababisha. Ukutaka kunisikiliza Bahati, alafu unajua naye ni mkamilifu sana eh? Kwamba hujawahi kunikosea mimi, si ndio?
Hata kama nishawahi kukukosea, hiyo isiwe kigezo cha wewe umefanya ujinga alafu mimi eti nije nikusamehe tu kiurahisi rahisi tu alafu tuendelee kukudesi. Wewe mama wewe, nisikilize wewe. Usinitafutie kesi. Nasemaje? Nasemaje? Ondoka. Chapu.
Nimekwambiaje? Hapa nyumbani kwako siondoki bila msamaha, la si hivyo niue hapa hapa Bahati. Nimekwambia siondoki.
Ha! Jamani, mbona huyu ananitafutia kesi mimi? Wewe usinitafutie kesi kwa majirani wewe. Wewe mama, unaondoka au uondoki?
Siondoki. Niulie hapa hapa nyumbani kwako, ila mimi siondoki bila msamaha wako Bahati.
Na hesabu, nafumba macho na hesabu. 1, 2, 3. Bado po live? Ngoja, ngoja nije. Mama, kaa hapo hapo mama, ni hesabu mpaka tatu. Yaani natoka huku ndani upo hapo hapo eh? Eh mama? Naona kama mtu yaani mbona sio ni kisu? Panga liko kisu. Ngoja sasa nije nikunyosha wewe. Eh? Eh, ungebaki mama, ungebaki. Uone kama sijakusonga kama ugali hapa. Karibu. Ah, Morris, karibu. Karibu kaya hapo.
Shikamoo kaka.
Marahaba Morris. Unaendeleaje huko nyumbani?
Tunaendelea vizuri, sijui wewe hapo unaendeleaje?
Mama mdogo wa jambo?
Mama anaendelea vizuri, na yeye ndo kaniagiza nije huku. Ameagiza maji niyalete, kwamba amesema kwamba nawe unywe, maana pale nyumbani wote tumesha kunywa na maji nimeambia nilete kwako, na wewe inabidi unywe. Katoa kanisani, amesema upako sijui na nini, kwa hiyo ameniagiza, amesema nikupe ili nikuletee na wewe ili unywe.
Ah, mama naye bana. Unajua mama mdogo, yani imani zake mimi ziwaga sizielewi. Sasa jamani, hao maji tu tena maji sio wanakuwa wanalipia 1000 moja sio hayo. Ah. Na hizi imani zingine hizi. Basi sawa bana, sija kaona kana kwamba labda mtoto wa dada yake na kiburi au na vitu ambavyo havifai. Wewe niwekee hapo, baadaye baadaye hivi nikitulia nitakunywa.
Hapana basi, maana ameniambia kwamba haya maji inabidi nihakikishe umekunywa, maana najua amesema kwamba usipokunywa mbele yangu wewe hautakunywa. Kwa ameniambia nihakikishe unakunywa haya maji.
Mama mdogo huyu bana huyu. Sasa maji. Mimi na hizi imani.
You left your sweater on my chest, coffee stain, thread of hair. I still set out.
Nyie niliwaachia kazi gani na mmekuja kulala hivi? Mnajielewa kweli nyie? Nimerudi naingia jikoni, nadhani nitakuta mmepika chakula, kumbe nyie mmekuja kulaza migongo yenu huku. Kwa mfano baba na mama wangerudi ghafla na hamna kitu chochote jikoni kilichopikwa, wangenichukuliaje mimi? Na nimeangalia huko jikoni hamna cha mafuta, hamna kitunguu, hamna hata nyanya, afu nyie mmelala tu, yaani mmerelax, maisha mmeyapatia watoto, si ndio? Afu nawaongelesha hamnijibu. Sasa nisikilizeni, naenda kuwachukulia hela, muende gengeni mkanunue nyanya, mafuta na vitunguu. Mimi naanza kupika jikoni na wasubiri nyinyi. Sasa wale muende huko gengeni na yenyewe mkakae, mpige stori, mchezecheze barabarani, mtakuja kunieleza huko gengeni mlienda kununua nini. Haya, nyie wewe Rebeka na Aminata, hela hii mkanunue vitu nilivyowaambia. Kwa hiyo hela mnachukua au mnaendelea kuniangalia? Na nimeambia mkanunue nini na nini? Nyie angalia nini hivyo hivyo kama mabundi. Hela hiyo mkanunue vitu nilivyowaambia. Naenda jikoni kwanza hata jikoni yenyewe siendi. Na wasubiri hapa hapa chumbani kwenu. Mitoto inakuwa mijeuri. Sijui ipoje.
Basi sawa, nipe hayo maji. Sasa maji yenyewe haya jamani. Haya bana. Ngoja tu ninywe, pengine kweli anaweza akaa na upako nikaa napatapata na vichenji chenji. Maji ya Mwamposa haya maji si ya jamani haya. Lazima niamalize saa hizi si? Ah, bana mengine nenda kunywa baadaye. Kubwa nishakunywa ushaona, wewe ukifika mwambie kaka Bahati maji amekunywa basi. So lazima niamalize sasa hivi. Nishakuwa mengi. Karibu bana, mimi nipo naangalia angalia zangu tamthilia ya Merimela hapa. Napenda sana hii movie, yani series fulani hivi kali kinoma yani.
Nzuri sana, hata mimi napenda kuifuatilia.
Mbona kama kichwa kinaanza kuniuma.
Hivi wewe umeshindwa kutumikia huko adhabu yako, unatoroka unakuja duniani, unakuja kuingia kwenye mwili wa binadamu. Hivi una akili wewe? Sasa basi, nimekuja kukuchukua, tunaondoka wote. Nadhani umenielewa.
Mi sirudi wala siendi popote.
Nishakwambia tunaondoka wote, urudi ukatumikia adhabu yako. Sitaki kusumbuliwa na wewe.
Lakini dada, mbona king'ang'anizi? Si uniache niendelee kula maisha hapa duniani.
Ni maisha yenu haya. Haya, nyanyuka tuondoke.
Mi siendi.
Yaani leo kuna kusikilizia tu pale. Dada akupe hela umuongeleshe. Yaani kuna nataka nikupige pale pale mbele ya dada yako.
Mi yule nimeongeleshe sina akili timamu eh?
Eh, subiria, subiria. Mbona yule anakuja yule? Yule yule tunamalizia silaha zetu. Tumchokoze hapa tumpige afu tunakimbia. Wewe unaanzisha mimi namaliza. Wewe si ndo mdogo? Akianza kupiga tu mimi nakuja nammalizia. Na kwa tumemaliza game tunakimbia.
Sasa nianze unikimbie.
We tulia, niachie yani mimi wewe unaanzisha mimi ndo namaliza, mimi ndo kibabe yani. Ah, subiria, mimi nakusimamishia hapa. Unaanzisha ukorofi, mimi naenda kusimama pale mbele. Imadi akishaanzisha tu kupiga, mimi nakimbia na kuja kukusaidia, umsikie? Wewe dogo, unavyopita usalimie umeona visiki hapa. Afu acha dharau. Rebeka mwanzishie.
We dogo, mbona unapita wakubwa wako? Au unanidharau unaniona mimi mfupi eh? Mi mkubwa.
Rebeka, mpige wewe, mbona unachelewa mdogo wangu? We mpige, mimi nakuja kuanzishia hapo sasa hivi. Anzisha basi, mbona unachelewa?
Ah, nisalimie. Nisalimie.
Afu wewe dogo, unajua unaendelea kuchamba chamba umbea wako hapa, afu unasemaje?
Endelea hivyo hivyo, mpige, anakukunja, usikubali. Rusha hata ngumi.
Wewe unanikunja mimi najua.
Eh?
Unanijua?
Unasemaje sasa hapo?
Dadangu mwanajeshi.
Eh? Wewe, ii.
Dada. Mama yangu.
Wewe Morris. Tena afadhali nimekuona. Unaona mguu? Nilikuwa nakuja nyumbani huko kwa kukutafuta wewe. Nataka nikuulize swali. Yale maji ulioniletea ule muda, ukaniambia kwamba umepewa na mama mdogo, si maji ya upako, si ya nini. Ukiachilia tu mbali na hayo mambo ya upako upako, hayo maji ya kichawi eh?
Kaka, msubiri kwanza. Shikamoo.
Marahaba. Nishajibu salamu yako. Haya, jibu swali langu la kuuliza sasa. Yale maji ni ya kichawi?
Kaka, maji gani unayozungumzia?
We Morris bana, hebu acha masiara basi mdogo wangu. Wewe ule muda si umekuja pale nyumbani umebeba maji kwenye kichupa hivyo ukaniambia kwamba haya maji kakupa mama mdogo, si katoka kanisani kwako, si kwa Mwamposa, si kwa vitu gani, kwamba pale nyumbani wote mmekunywa, akasema mpelekee na mtoto wa dada yangu, ukaniletea ukaniambia kwamba unatakiwa ninywe mpaka unione ninavyokunywa. Nikakwambia nikanywa pale kidogo, nikamwambia mengine basi mwambie bana mimi nitakunywa baadaye. Ukawa sasa hazijapita hata sekunde 2, si pale siku kulitokea nini mimi sielewi. Nimekuja kuzinduka sasa hivi sijakuona, umeondoka piu. Sasa ndo maana nimekuuliza yale maji uliotumwa kuletea na mama mdogo, ukiachilia mbali wewe sio upako ya kichawi mama babangu yale maji eh?
Kaka, mimi mbona sijaja leo nyumbani? Na hapa sasa hivi unavyoniona nimetoka huku mazoezini. Na nimetoka mazoezini na hapa ndo napopita muda huu hapa ndo naelekea nyumbani. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi ndo unaniona hapa ndo napita sasa hivi. Sasa nashangaa hayo maji ambayo unazungumzia kwamba nimeleta nyumbani, sijajua ni maji gani na muda huu ambao wewe unavyosema kwamba nimekuja mimi nyumbani mimi sijaja.